Check it. Yo, no one hotter than one. Word to Papa, no one hotter than son. I pack a big pipe for a thick dyke that wanna swallow a gun. That boy Uno stay highway from.
Rapper One The Incredible ametangaza kuwa kwa mwaka huu atajikita zaidi katika kufanya video za project zake ambazo zipo na ataachia rekodi mpya yoyote tofauti na zile ambazo zipo katika albamu yake ambayo ipo sokoni kwa sasa. One pia ameweka mpango wake mkubwa wa kufanya project kadhaa huko Kenya na kushirikiana na kampuni za huko ili kutengeneza zaidi jina lake na soko la muziki wake kutokana na kuona kuwa nchi hiyo ipo vizuri kwa upande huo.
Kwa huu mwaka wote sito release nyimbo mpya kutoka kwenye project nyingine yoyote. Project zote ambazo nitakuwa na release kuanzia sasa hivi zitakuwa ni either ni project ambayo nilishawahi kuifanya na watu wanayo au ni hii album mpya, lakini basically right now I'm just going to be doing videos and I'm actually going to week naenda kufanya ngoma ile na Khaligraph ipo kwenye album, and kuna watu wengine ambao walikuwa wanataka tufanye nao ngoma vile vile. Nilikuwa na communicate na watu kama kina Kaka Sungura na nani, so I'm heading to Kenya I think by the end of February nitakuwa naenda kule, lakini basically ni kwa ajili ya kufanya video na marketing strategies kwa ajili ya music, kwa sababu nimejaribu kuzunguka kwa watu wengi hapa, hakuna mtu ambaye anafanya marketing strategies kwa ajili ya entertainment, especially ukiwa ni artist unafuatilia.
Mtayarishaji filamu na mwigizaji mahiri William Mtitu amesema kuwa anaungana na wasanii wenzake wanaotetea kuto kushushwa kwa bei za filamu ili kupambana na wizi wa kazi hizo kutokana na kugundua kuwa hatua hiyo haiwezi kusuluhisha tatizo hilo hata kidogo. Mtitu amesema kuwa haiwezekani hata kidogo kwa wasanii kuingiza kazi zao sokoni kwa bei ile ile ambayo wezi wanaitumia kuuza kazi hizo, hatua ambayo itashusha kabisa thamani ya jasho la nguvu wanaowekeza katika kazi hizo.
Msimamo wangu uko very clear. Kwanza ni ujinga kufikiria upeleke bei ambayo mwizi anauza, kwa sababu mwizi alipi ushuru, mwizi atengenezi sinema, yeye anachukua sinema, wewe umetoa, anachukua, anafanya banning, anapeleka mtaani. Ni upuuzi. Tumeona kuna makampuni kama Konyagi, kuna Konyagi feki zinauzwa mpaka 700, lakini Konyagi hajawahi kufikiria kushusha bei. Kwa hiyo huo ni njia, sio kwamba ni kweli unafikiria piracy, ni kujaribu kutoa wasambazaji wazalendo. Hili kitu tumekipigania, nashukuru serikali yetu imetuunga mkono katika hili. Na tunasema hatuwezi kukubali. Sio hiyo kwanza, kwa sababu unaposema sinema itauzwa 1000 maana yake unataka sinema imwagwe chini. We are not ready for that. Sisi ni wasanii, tunaona duniani kote hamna sinema inauzwa katika kiwango hicho. Kwa hiyo ni kudhalilisha tasnia nzima na kuifanya inakosa thamani. Kwa sababu sasa hivi tunalalamika sinema zetu hazina quality. Watu washuti vitu vyenye quality. Mtu akauze sinema 1000 ndio utaletewa matakataka. Kwa hiyo we are not ready, na serikali imekubali katika hili. Na wasambazaji wote wanajua, expect msambazaji mmoja two steps ndio analazimisha hii. Lakini mwisho wa siku atashindwa tu ibeta.
Horsepower, all this polo on, I got horsepower. Pound of this cost 4,000, I make it rain one more shot. All my cars is, all my bras is foreign. Money tall like Jordan. Okay. 2 Chainz.
Hatua ya rapa 2 Chainz kutangaza wazo lake la kutaka kugombea nafasi ya umea katika mji aliokulia wa College Park, Georgia kwa Marekani imepokelewa tofauti na watu mbalimbali, huku kwa sehemu ikionekana kuwa anaweza kumudu nafasi hiyo kutokana na uwezo mkubwa wa kiakili alionao. Rapa huyo amesema kuwa anafikiria kutekeleza mpango huu kati ya mwishoni mwa mwaka huu ama mwaka ujao, huku akiwa na mpango wa kujaribu kuweka sawa baadhi ya vigezo ambavyo vinamzuia kupata haki ya kugombea, ikiwepo College Park kutokuwa makazi yake kwa sasa. Kwa mujibu wa vyanzo vya taarifa, rapa huyo amekuwa na rekodi nzuri shuleni akiwa ni mhitimu wa chuo kikuu aliyepata alama za juu kabisa katika taaluma ya sayansi na kompyuta. 2 Chainz. Sipati picha. Umea.
Curve so big it got stripped above. Whoa. I'm ballin', ballin', ballin' like a given, get up. And all I talk is crack. I could get the Rico. Turn up.
Kweli ukweli kweli kutoka moyoni, kama nimekupenda kutoka moyoni, siangali usoni. Olete mbala. Hi hi, Lina hapa aka Ndege Mnana. Usiache kuangalia EastAfricaTV E-Newz. Hala 5.
Yeah, kama kawaida basi ni Dominic Nyalifa rocking EastAfricaTV, it's E-Newz baby. Kama kawaida basi katika alafa vyetu kuna brother pakapigia suti yake na shades zake za kinadhifu kabisa. Ni Juma Abajalo na Paula 5 wake zangu Naima Joseph, Ana Masige, Linda Joseph na sasa Mwajei. Chezea Nyalifa utazimwa Z au sio? Abajalo Sinza kwa janja upo juu sana mshikaji wangu. Sasa hivi umeamua mwaka huu. Kuna dada mwingine hapa anasema it's Veronica Mushi na Paula 5, Rich Avero, Angel Avero, Rema Avero, Leo Avero, Bob Mchimbo wa Kitunda.
Thank you, dada Veronica. Happy New Year, baby. Dogo hapa nafurahia kabisa hapa. Anasema hello, mimi naitwa Saleh Khalfan natokea Gongo la Mboto. Napenda sana kuangalia E-Newz Hala 5 kwa mama yangu Mwajuma, dada yangu Chiku na kakangu na Soro Shamsi. I love EATV and we also love you. Keep on watching your station. That's EATV. Kama kawaida basi mimi Dominic Nyalifo nawakilisha Z burudani ni sehemu ya maisha.
Music, music, yeah. Hello East Africa, kwa jina naitwa Ice One na mwenzangu Dogo Ara.
Shamuni
Msikose kutazama E-Newz na Dominic Nyalifa. Ukiwa East Africa utapata kila kitu. So tukisema pamoja, ha, pamoja sana.